Jina wewe ni mfalme. Yeah. Yesu
Kuona Kiswahili katika mambo ya kuitwa. Kwa hiyo wito ni kama sauti ambayo inakuita au ni kama msukumo ambao Mungu anaweka ndani yako kwa ajili ya kufanya kitu ambacho amekikusudia wewe ukifanya hapa duniani.
Amen. Tumpigie makofi dada Jane. Tumalizie. Popote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Mimi naweza kusema wito ni msukumo wa mtu kufanya jambo kwa hiari yake mwenyewe.
Amen. Tumshangilie Yesu.
Kwa maana Joyce, sawa, inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wito ni imetokana na neno kuitwa, sawa. Na kwa nini wanasema walimu ni wito na au zile kazi zote ngumu ngumu ndio wanasema ni wito? Maana yake ni kazi ambazo kwa mtu kwa akili yake mwenyewe hakuna mtu ambaye anapenda kufanya kile kitu. Maana yake ni mpaka external factor, yani nguvu kutoka nje ndio ikusukume uende ukafanya kile kitu. Kwa hiyo wito maana ni kitu ambacho Mungu anakupa amekuita. Unakuwa ni msukumo ambao ni source yake, ni chanzo chake ni Mungu mwenyewe, sio msukumo wako wewe mwenyewe. Hamna mtu ambaye atasukumwa akakesha usiku mzima anapasua maiti, sio, unaelewa? Anafanya kitu vya ajabu ajabu usiku kucha, anakesha na watoto, yani yeye anacheza kama katuni. Hakuna mtu anayefanya vitu kama hivyo, lakini ni anakupa ameitwa. Kuna kitu cha nje kimemfanya akafanya vile. Kwa nini waseme uimbaji ni wito? Kila mtu anapenda muziki, sio, unaelewa? Lakini walimu ni wito. Kuna watu wana vitu vigumu, unaambiwa, unaelewa? Lakini mpaka mtu anaenda kufundisha tayari ukajitoa, huyo ni wito kwamba ameitwa. Yaani huyu usio kwa akili yake, hii kuna akili nyingine na mdrive imemfanya afike vile. Ambao tunachokiamini wito ni kwa sisi tuliokoka tunaitwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki.
Amen. Tumalizie kaka Yusufu, hapo tutakuja tutamalizia na kaka Elias. Amen. Wanafunzi wako nondo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nirejee pale ambapo ameanzia Mr. Johnson kwamba wito umetokana na neno kuitwa, lakini pia wito umegawanyika katika maeneo yako kama matatu hivi, lakini najaribu kuongelea kwenye maeneo mawili. Kuna kuitwa in general, yani kila mtu ameitwa, yani ile jambo la kuokoka, tunazungumzia kiroho. Jambo la kuokoka ni wito wa kila mtu. Ndio maana Biblia inasema kwamba enendeni wapi? Ulimwenguni mkafanyeje? Kwa hiyo ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo huo ni wito wa watu wote, lakini pia kuna wito wa kutengwa. Kuna wito wa kutengwa. Ndio maana ndani ya walimu shuleni, natumia kwa mfano, ndani ya walimu wote ni walimu na wanalipwa mshahara mmoja, lakini kuna mwalimu mmoja anaitenda kazi kupita kiasi, yani kupita ile kawaida. Kwa hiyo huyo ni mwalimu ambaye ametengwa, yani ni special kwa ajili ya hiyo kazi. Nije kiroho, wachungaji ni wengi, lakini ndani ya wachungaji hao kuna wachungaji serious ambao wanaitenda kazi, wanahakikisha mpaka inawapa matokeo, na watu wao hata ukifanyeje wanatembea nao kwa namna yoyote ile. Nafikiri mwalimu,
Amen.
nikomee tu.
Tumshangilie Yesu kwa makofi.
Amen.
Amen.
Kwanza nianze kumshukuru Mungu. Nianze kumshukuru Mungu kwa ajili ya majibu yaliyotangulia, na sitakuwa mbali sana, lakini niseme Mungu ameweka kusudi ndani ya mtu. Sasa anapoweka kusudi, lile kusudi mtu anayekubali kutekeleza ndio linapopatikana mtu kuwa na wito. Na wito manake baada ya kupewa ile jukumu na Mungu, na wewe ulipokea, yani Mungu akupe jambo na wewe uwe na msukumo wa kulifanya, yani usilifanye kwa sababu yake, wewe mwenyewe uwe na nguvu nyingine, uwe na shauku tuseme. Kwa hiyo linakuja kutoka kwa Mungu Na wewe mwenyewe pia moyo wako unakuwa na nguvu. Kwa hiyo zinakutana nguvu mbili kwenye kufanya kile kitu, ndio kinachofanya ibadilike kuwa.
Amen. Tumshangilie Yesu kwa makofi. Mchangiaji wetu wa mwisho anataka aongezee, alafu kutoka hapo tutatoa maana.
Haleluya.
Amen.
Haya. Yes. Kusema ni kusudi la mtu kuishi kwenye dunia. Ile msema wito ni jambo fulani. Nguvu ya ziada kusukuma inaweza ikawa hata ya wito wa kawaida, lakini inategemea Mungu ama anaweza kama amekutumia mtu kusukuma au kufanya lile jambo. Lakini kusudi nasema kwamba wito ni kuyatimiza yale mapenzi ya Mungu uyafanye kwenye ulimwengu, yale mapenzi yote yaweka. Ina maana ukikaa nje ya mapenzi ya Mungu umeenda wito na kusudi ambalo Mungu amekuwekea. Mfano tunasemaje? Tunasema Mungu anasema tufanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Ukija kwenye Yohana 4 anasema Mungu ni roho, nao waabudu paswa kumwabudu katika roho na kweli. Ina maana Mungu afanane na sisi hivi, roho zile za ndani. Sasa anasema ukinipenda utafanya mapenzi yangu, mapenzi ya roho, ambayo kusudi la hiyo roho iliyowekwa ndani yako, hiyo roho ambayo inaniangalia ndio wito wenyewe.
Amen. Tumshangilie Yesu kwa ajili yao. Kwa kweli mmetubariki mno, mmetoa vitu ambavyo yani vya maana kabisa, mmetoa noto zenyewe. Haleluya. Amen. Basi tunaweza hapa nitatoa maana kidogo ya neno wito, japokuwa ni wote mmeelezea vizuri kabisa, yani hakuna mtu ambaye amepindapinda au amekwepa kwepa, wote mmetoa kitu chenye maana zaidi sana. Tunasema wito ni mwaliko au ni rai inayohitaji mwitikio kutoka kwa mpokeaji au yule mtu ambaye anapewa mwaliko. Haleluya. Yaani hatujaenda mbali sana, yaani ni mle mle tunatembea, kwa sababu kuna watu wamesema kwamba kunakuwa kuna kama kuitwa, yaani mtu anatoa mwaliko au anatoa rai. Haleluya. Ndio maana yaani kwenye huku wito, mtu akipewa mwaliko, kwa mfano umepewa kadi ya mchango au umepewa mwaliko labda kwenda sehemu fulani, si lazima ujibu kwamba nitakuja au sitakuja, si ndio? Au unapewa mwaliko wa kufanya kitu fulani au kuhudhuria sehemu fulani, si lazima useme kwamba nitaenda au sitaenda, si ndio? Na au umepewa mwaliko wa kuhudhuria kufanya shughuli fulani, au umepewa mwaliko wa kufanya shughuli kama sisi hapa, sisi tulikuwa tumepewa mwaliko kuja kwenye mkutano, tumekubali kwamba tunakuja kufanyaje kwenye mkutano kufanya injili. Lakini sasa hapo kwenye wito tunaweza tukasema unakuwa ni mwaliko au rai inayotolewa ambayo inakuhitaji wewe sasa mpokeaji uitikie. Haleluya. Sasa ukishaitikia ule mwaliko au ile rai ambayo imetolewa, hapo ndo tunasemaje nini? Huyo mtu anafanyaje? Ana wito. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu anakuwa na wito pale endapo amekubali, yaani yeye kwa moyo wake wote amekubali. Muda mwingine anaweza kawa, kwa mfano kwenye upande wa walimu, kuna mtu mwingine anakuwa hajui namna ya kufundisha, lakini anakuwa ndani yake ana wito, na ule wito akiukubali kutoka moyoni mwake anaweza akapata maarifa. Sasa anaweza akafanya jitihada, kwa mfano kama kutafuta vitabu kusoma, kwa sababu anaweza akasoma ili aweze kufundisha, au anaweza Jumapili kusali na kurudi nyumbani, au Jumatano na Ijumaa, au kwenda kwenye kwaya, basi huduma, yaani kazi inakuwa imeishia hapo. Kumbe kuna vitu tunaweza tukavifanya zaidi ya hapo ambavyo vinaweza vikanyaje vikatusaidia. Kwa hiyo tunaomba msomaji wa Biblia sasa atusomee kwenye ule mstari wa wito wetu mkuu wa Wakorintho wa pili ile sura ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 17.
Biblia inasema, maana upendo wa Kristo watubidisha.
Amen. Amen.
Nasoma, maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote.
Amen. Amen. Amen.
Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao.
Amen. Amen. Amen.
16. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi Tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena.
Amen. Amen. Amen.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata imekuwa hapo mstari wa 18 kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Yamekuwa mapya. Sisi hapo tayari mtu akishampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwamba yale ya kale yote yalikuwa yametokea au yale ya kale yote yalikuwa ameyafanya, huyo mtu anakuwa hahesabiwi tena, kwamba huyo mtu anakuwa kiumbe kipya, yale mambo yake yale ya kale yote yanakuwa yamepita, na tazama yule mtu anakuwa nini? Mtu mpya. Sasa kwenye hii wito wetu mkuu sisi kama waamini au watu ambao tumeshamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunatakiwa huu wito ni kutoa mwaliko. Kutoa mwaliko ni kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sisi tunatoa mwito kwa watu au tunatoa mwaliko la au tunatafuta namna ambayo watu wapate huo mwaliko. Ina maana sasa ni jukumu la watu kule kufanyaje, kupokea ule mwaliko au kutokupokea ule mwaliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sisi tunapopewa mialiko, ule mwaliko labda tuseme tu mfano mdogo, mwaliko labda wa harusi au mwaliko wa namna yoyote, kuna vile vigezo ambavyo yule mtu anayekupa kadi anaweza akasababisha wewe upokee ule mwaliko au usipokee ule mwaliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana ukipewa mwaliko ambao unaona kabisa huu mwaliko nina uwezo nao, unaweza kukubali kirahisi. Kwa hiyo sisi kama watumishi wa Mungu au watu ambao tumeshamwamini Yesu kuwa na Mwokozi wa maisha yetu, tulipata neema hiyo ya kukubali ule wito, na tayari sisi tumeshakuwa watumishi wake au tumekuwa wanawake wana wa Mungu. Tunapaswa na sisi tuchukue nafasi hiyo kualika na watu wengine, na hii ndio kazi iliyotuleta mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hii kazi iliyotuleta mahali hapa lazima tuifanye kwa nini? Kwa bidii, tuhakikishe kwamba wale watu wanapokea au wanapata ule mwaliko. Tunapokuwa tunawaita watu ndio tunatumia njia yetu, tunafanya kuhubiri Injili. Kutoa mwaliko ni kuhubiri Injili. Kwa hiyo tunaweza tukasema hivyo. Au mtu sasa anakuwa akishapata ule mwaliko, kitu kingine kinachofuata kinakuwa ni nini? Yule mtu anatakiwa kuitikia ule mwito ambao ameitiwa, ambao mtu ukishampa pale, umeenda pale, Bwana Yesu umemsalimia kwa namna yote unayofahamu. Kama usisema Bwana Yesu asifiwe, au utaenda pale umekuta wakubwa shikamoni, umeanza kuongea nao pale, umewaelezea, baadaye yaani kuelezea kule sasa unakuwa kama unamwalika mtu, na baadaye mtu akasema sasa nimekubali, mpaka ukamuombea na sala ya toba pale, yule mtu anakuwa tayari amekubali kuitikia ule mwito. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akishaitikia ule mwito, kitu gani kingine kinachofuata? Yule mtu akishaitikia sasa ule wito anakuwa mteule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akiitikia ule wito kama sisi ambavyo tumeitikia, anakuwa mteule. Kwa hiyo sisi tunakuwa ni wateule wa Mungu. Sisi hapa tayari ni wateule wa Mungu. Ila yule mtu ambaye tunaenda kumhubiria Injili au yule mtu ambaye tunaenda kumpelekea, akishakubali, akishaitikia ule wito, na yeye tayari anafanyika kuwa mteule. Kwa hiyo sisi hapa tulipo tayari ni wateule wa Mungu. Mwambie jirani yako, wewe ni mteule wa Mungu. Mwambie wewe ni mteule wa Mungu. Kwa kama jirani yako ni mteule wa Mungu, na wewe pia ni mteule wa Mungu. Kwa kila mtu atakayehubiriwa Injili au atakayepokea Injili akakubali kwamba amekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo mtu anafanyika kuwa nani? Mteule. Haleluya. Haleluya wa Kristo. Nadhani tunaelewana vizuri. Amen. Kwa hiyo moja kwa moja hapa tunaona kwamba sisi kama Wakristo au wana wa Mungu tunalo jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba ile mialiko tunaisambaza vizuri ili watu waipokee, tuwafanye watu wawe wateule wa Mungu kama sisi tulivyo wateule. Tusisikie la kukaa ndani ikiwa watu wengine hawamjui Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mtumishi wa Mungu mwingine naomba anisomee kile kitabu cha Luka 9 mstari wa 28 mpaka 36. Luka mtakatifu.
Luka Mtakatifu 9 ule mstari wa 28 mpaka 36. Amen.
Nasema katika kitabu cha ya 9 mstari wa 28, baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatwaa Petro, Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba.
Amen. Amen.
Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake akawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, ni Musa na Eliya, walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakapotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwepo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya, hali hajui asemalo. Hadi ngapi?
Some hadi 36.
Ya 34 inasema, alipokuwa akisema hayo, ilitokea wingu likawatilia uvuli. 34 inasema, na alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, na wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatokea katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikilizeni. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake, nao wakanyamaza, watangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo walioyaona. Amen.
Amen. Amen. Asante, nashukuru. Nitarudia kwanza ule mstari wa 35. Anasema sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake, nao wakanyamaza wasitangaze kwa watu siku zile lolote katika hayo waliyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye huu mstari wa 35 ilisikika sauti ikisema, huyu ni mwanangu. Akasema huyu ni mwanangu mteule wangu, msikilizeni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa walikuwa wakisema huyu ni mwanangu mteule wangu, ni nani alikuwa akizungumziwa hapo? Ni nani? Ni Yesu. Kwa Mungu alikuwa akisema pale huyu ni mwanangu mteule wangu ambaye ni Yesu. Kwa moja kwa moja pale tunaona kwamba Yesu ni mteule wa Mungu, si ndio? Na sisi tunakuwaje sasa? Sisi tunafanyikaje kuwa wateule? Sisi ni wateule kwa sababu gani? Nani anaweza kaniambia kwa nini sisi ni wateule? Si niliwaambia mwambie jirani yako wewe ni mteule, kwani sisi ni wateule? Kwa nini wewe umekubali kuitwa mteule na afu hujui kwa nini wewe ni mteule? Haleluya. Kwa nini wewe ni mteule? Amen. Wewe ni mteule kwa sababu Yesu, yani Yesu anaishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu ni mteule na wewe moja kwa moja unakuwa nani? Ni mteule wa Mungu, kwa sababu Yesu Kristo tunaishi naye, si ndio? Sisi tumeshampokea Yesu kuwa na Mwokozi kuwa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo anaishi ndani yetu. Kama Yesu anaishi ndani yetu au Yesu yuko pamoja na sisi muda na wakati wowote, na sisi pia tunakuwa nani? Ni wateule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunaendelea na kipengele kingine cha mwisho cha kwa leo, lakini somo letu litaendelea kesho. Amen. Kwanza nimalizie tu hapo kwenye kipengele chetu cha huo wito. Tunasema na huo ndio wito wetu mkuu, yani wokovu, kuingia katika ufalme wa Mungu na kubeba uhalisia wa ufalme huo. Kwa tunaona moja kwa moja kabisa wito mkuu kwenye maisha yetu ni wokovu. Na huo ndio uhalisia katika kuingia katika nini? Kubeba uhalisia wa ufalme huo. Mtumishi wa Mungu mwingine anisomee kile kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 5 mstari wa 18 na 20, hata bila maiki lakini kwa sauti Kubwa kama mic inasumbua.
Neno la Mungu linasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Amen. Amen.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Amen. Amen. Amen.
Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Amen.
Amen. Amen. Hapa hiki kipengele chetu cha pili kinaitwa huduma yetu kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye hiki kitabu cha Korinto hapa, hii sura ile sura ya 5 mstari wa 18 anasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Kwa moja kwa moja hapa tunaona sisi hapa tumekwisha kupatanishwa na nani? Na Kristo. Tumepatanishwa sisi kwanza, lakini alivyotupatanisha hakuishia hapo, akatupatia na sisi huduma ya upatanisho. Kwa ile huduma ya upatanisho ipo kwa kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu akishampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, pale pale tayari anapata huduma ya upatanisho. Ndio maana unaweza kushangaa mtu anapata neema ya wokovu leo, alafu kesho anaweza kuanza kuhubiri Injili, au baada ya siku mbili tatu yule mtu anaweza kufanyaje kuhubiria Injili watu, kwa sababu pale muda tu anapopokea Yesu kuwa na Mwokozi wa maisha yake anapata huduma ya upatanisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe kama Mkristo au mtu ambaye ameshampokea Yesu kuwa na Mwokozi wa maisha yako, wewe kwanza ulipatanishwa, na ulipokwisha kupatanishwa na wewe ukapewa ile huduma ya upatanisho. Kwa ile huduma hautakiwi wewe kunyamaza nayo kimya, isipokuwa nayo unatakiwa kufanyaje? Kuwapatanisha watu na nani? Na Kristo. Kwa wewe kama mtu mwenye huduma ya upatanisho hautakiwi kunyamaza kimya. Haleluya. Anasema ule mstari wa 20, anasema basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sisi hapa tunatakiwa kuwapatanisha watu na Kristo, wala tusinyamaze wala tusitulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasoma ule mstari wa kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 11 na 12. Anasema naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ufanyeje? Ujengwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo amezungumza kwamba wengine yeye alitoa hizo, Mungu anasema alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na wengine kuwa walimu, ili mradi kukamilisha watakatifu, hata kazi ile ya huduma ifanyeje? Itendeke. Kazi ya huduma tunaizungumza ni nini? Kuwahubiria watu Injili. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa moja kwa moja tunaona kabisa hapa hii kazi ya upatanisho ni kuwahubiria watu Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sisi tunatakiwa tuwapatanishe watu na Kristo. Amen. Tutasoma kile kitabu cha Isaya ile mstari wa 53, Isaya sura ya 53 mstari wa 4 na wa 5.
Neno la Mungu linasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Amen.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa neno linasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichukuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kupigwa kwake sisi tumepona. Na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hapa ngoja nisome na kile kitabu cha Warumi ile sura ya 5 mstari wa kwanza ili tuweze kuunganisha kwamba alikuwa anamaanisha nini. Anasema basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mojawapo ya kitu ambacho kinafanyika hapa, huduma hii tuliopewa sisi, lengo lake ni kuwapatanisha watu na Kristo na sio kuwafanyaje, kuwafarakanisha. Ndio maana hapa alikuwa anazungumzia kwamba amejitwika huzuni zetu, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichukuliwa kwa maovu yetu, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lengo lake huyu ilikuwa sisi kupata amani, na mtu hawezi kupata amani nje ya nani? Nje ya Kristo. Mtu hawezi kupata furaha nje ya nani? Nje ya Kristo. Mtu anaweza kupata hivyo vitu vyote, lakini visiwe vya muda wote. Sisi furaha yetu tulionayo ni tofauti na watu wengine wa dunia, au amani tuliokuwa nayo sisi, au uhakika wa maisha tuliokuwa nayo sisi ni tofauti kabisa na mtu ambaye hajamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndio maana nakwambia Yesu alikuja sisi ili tufanyeje? Tupate kukombolewa. Ndio maana kwa kupigwa kwake sisi tumepona, au tumekuwa huru, au tumepata hivyo vitu vyote ambavyo tulikuwa hatustahili tumevipata. Kwa hiyo kutokana na hapo bwana, tunaona kwamba sisi tumepewa hii huduma ya upatanisho kwa lengo la kuwapatanisha watu na Kristo ili na wao wawe salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe ukiwapatanisha watu ndio unakuwa, wanasema wenyewe Biblia inasema heri wapatanishi, si ndio? Kwa sisi hapa tunatakiwa kuwapatanisha watu. Kupatanisha ni kufanyaje? Kuwahubiria watu Injili ili wapate kumjua huyu Kristo ambaye tunamhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Au huyu Yesu ambaye tumempokea sisi ndio tunapaswa tuwahubirie na wengine. Lakini usiende wewe kule kwenye kuhubiri Injili ukaanza kuwa, yani ndio kwanza unaweka uadui au kufaraka.